Uhasama kati ya jamii pamoja na mvutano kati ya jamii na wamiliki wa mashamba katika sehemu ya kaskazini na Bonde la Ufa ndiyo chanzo kikuu cha utovu wa usalama. Uhaba wa lishe kwa mifugo umetishia pakubwa maisha ya wakazi, mali yao na hata sekta ya utalii katika kaunti ya Laikipia. Kufikia sasa watu 6 wameuawa na wengi kujeruhiwa. Sekta ya utalii imeathirika pakubwa kwani wanyama wengi wa mbugani wameuawa. Wanasiasa wamelaumiwa kwa kuwachocha wanajamii kuvamia mashamba ya wenyewe kwa kisingizio cha ukame, huku walinda usalama wakituhumiwa kwa kuwadhulumu wananchi. Mwanahabari wetu mpekuzi Dennis Onsarigo amekuwa katika kaunti ya Laikipia na ana maelezo kamili kuhusu hali hii kwenye makala maalum Faragha ya Uvamizi. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane kesho panapo majaliwa.
Kupinduka hivi ndio hiyo, kumbe wanaingiza ng'ombe alafu wanakaa kungoja mtu akuje atoe ng'ombe kwa shamba. Akanipiga risasi kwa mguu.
Ambia mimi kimbia, ambia mimi hakuna nguvu, mimi hakuna nguvu ya kukimbia.
Sisi tukaanza kupiga nduru, mama akasikia akatoka akaona moto anashika juu ya nyumba.
Ikauliwa hapo kama saa 2 hivi.
Na mpaka saa hizi ni simba moja huwa tunapata ambaye ni collared na iko na watoto wawili out of the pride ya 30 ambayo inakuanga hapa hivi.
I would say that the situation is under control.
Kutoka mbali utadhania hali ni shwari katika kaunti ya Laikipia ambako kuna ardhi kubwa na pia hifadhi za wanyamapori. Ukiwa upo kwenye shughuli za kitalii, unaweza dhania kuwa haya ni mazingira salama kabisa. Hata hivyo, usalama katika maeneo hayo umedorora katika miezi 3 iliyopita. Wafugaji walio na silaha wamekuwa wakiyavamia mashamba ya watu wenye mashamba makubwa na kusababisha mauaji, baadhi wakidai kuwa wanatafuta malisho ya mifugo. Miezi 3 iliyopita, William Kariwa Litome alipigwa risasi na kuuawa katika boma hili hapa Rumuruti na kuongezea hofu miongoni mwa wenyeji hapa.
Ilikuwa wazee ilienda kuombana nyasi karaya kukomboa, sasa ikapewa nyasi. Sasa wakaenda kuishi ndani ya hii shamba ya kifuko. Siku hiyo hiyo tu ikauliwa hapo kama saa 2 hivi. Sasa tukasikia mabunduki ikilia pande hii. Sasa tukajua ni mahali watu imeishi. Sasa saa hiyo watu basi akatuletea ripoti.
Ijapokuwa idara ya polisi inatoa mtazamo kuwa mauaji hayo ni ya kipekee, ila watu wengine 6 waliuawa na wafugaji hao waliopata ujasiri wa kuvamia mashamba ya watu na kupeleka mifugo yao katika hifadhi za wanyama pori ambazo ziko katika eneo hili.
Sasa niende wapi niwache shamba? Hakuna mahali nitaenda.
Katika maskani yake hali ni tofauti sasa, familia yake iliyoachwa. Zizi lililokuwa na mifugo chungu nzima halina kitu, na mjane aliyesalia atahitaji kupiga hesabu zaidi ya jinsi atakavyoendesha maisha.
Sasa naona boma yako haina ng'ombe.
Hakuna. Silipelekwa.
Sasa hii mnakula nini?
Si mimi nakaa tu hapa. Nakula mbuzi moja moja, ile ilibaki hapa kama mbuzi 10 hivi. Nauza ndio nipate chakula.
Mbali na wenyeji kushambuliwa na kupigwa risasi, vyombo vya usalama pia vimo mashakani. Hivi majuzi mkuu wa polisi katika eneo hilo alipigwa risasi. Kaunti hii imekuwa ndani ya mizozo ya siku nyingi inayohusisha wenyeji, utawala na makundi ya uhifadhi wa wanyamapori ambao wamekuwa kivutio kikubwa cha watalii eneo hili na wakulima wenye mashamba makubwa makubwa.
Hakuna jina.
Hujapea jina?
Bado. Oi, ni kidogo sana. Mimi naitwa Narijo.
Mary ni kati ya waathiriwa wa mizozo katika eneo hili na amelazimika kuishi hapa ndani ya manyata na mtoto wake mchanga wa siku 8 tu, ikidaiwa kuwa nyumba yake iliteketezwa moto na maafisa wa usalama.
Narijo la Naboya. Serikali akasoma, hata akasoma milango ya nyumba na mimi iko ndani ya nyumba.
Watu wakakimbia, mimi hakuna nguvu hata. Asi mimi natoka hivi serikali ingine nakaa hapa, ingine nakaa nini milango. Ingine akaambia ingine kata kama iko nini mtu mgonjwa choma. Mimi natoka, akaambia mimi kimbia. Akaambia mimi hakuna nguvu. Mimi hakuna nguvu akikimbia. Enda huko kaa ushika mtoto mzuri. Mimi akasoka, mimi nashika tu mtoto hapa. Mimi nafanyaga tu hivi. Kasoka.
Mary ni mwathiriwa wa vitendo vya maafisa wa polisi wa utawala walioletwa mjini Rumuruti ambako taharuki inazidi kupanda kila uchao.
Kuna hata kitabu, kuna hata kitu yote. Hata uniform hakuna, hata chakula hakuna. Hata kitu ya kufunika mtoto hakuna.
So walichoma kila kitu
Kila kitu.
mpaka nguo.
Mpaka nguo.
Mary anadai kuwa mali yake yote ilisalia kuwa jivu na kwa siku hizo 8 amekuwa akipigwa baridi kali na huyo mwanawe mchanga. Hakukimbia na chochote wakati wa mashambulizi hayo isipokuwa kitambaa anachotumia kumpata mtoto wake joto. Maafisa wa polisi wamekuwa wakilaumiwa kutokana na tabia ya kuteketeza moto nyumba za watu ambao hawahusiki kamwe na visa vya ukosefu wa usalama.
Amekuja tu akaanza kuchoma kila nyumba kwa nyumba. Hii nyumba imechomeka kama mama iko ndani. Sisi tukaanza kupiga nduru, mama akasikia akatoka akaona moto anashika juu ya nyumba.
Ukweli ni kuwa nyingi za nyumba zilizoteketezwa hapa zimo ndani ya hifadhi za wanyama wa pori zilizolindwa. Ardhi kubwa kama hii ya shirika la kitaifa la maendeleo ya kilimo imo mikononi mwa watu mashuhuri serikalini. Ardhi hii haijaguzwa kabisa. Swali ni je, mbona maafisa wa polisi kuteketeza makazi ya watu ambao wamekuwa wakiishi kwa miaka na mikaka?
The problem with the locals who are put is illegal structures on those corridors where animals move from one farm to another. So there have been also an obstacle to the animal, free movement of the animal from one ranch to another ranch. So those are the people which we destroyed the structures. We had given them a lot of notices to leave those places, but they become adamant. So we are forcibly to push them out. Otherwise, we have not evicted somebody from his own legal farm.
Hai, hata sasa hata miaka sijui kama 10. Ni zamani sana sana sana.
Kakwa kumi.
Zaidi ni zamani.
Ama perai Orpokot mikitii ake enaa yiok ang.
Hata vile wakati wa Samburu alikuwa amepigana na Pokot, sisi tulikuwa tunaishi tu hapa hapa tu. Hakuna hata mtu mmoja alikuwa anaishi Matikari.
Kati ya watu waliotajwa kuchochea kwa namna fulani mzozo uliopo kati ya wafugaji wanaojihami kwa silaha kila wakati na wamiliki wa mashamba makubwa makubwa ni mbunge wa Laikipia Kaskazini Matthew Lebukor, ambaye tulifanikiwa kunasa sauti yake akizichochea jamii zinazoishi hapa akizitaka kulinda ardhi zao kwa vyovyote vile.
Naa kayieu naliki olosho lermaa ajo tenaibung'aki abaki naa eyai aji kayieu naa eyai Hague kake katejo marinyo kaitashe tenebo ontae amu kore eyieuni omeyieuni meipung' Sambur te Laikipia. Nimikitii dei Laikipia tabati. Naang' dei Laikipia amu kore nkarna Laikipia naa nelmaa. Naa kaomon ntae ajo enchooki nkoriong' amu tenaawaki abaki mpaka kayieu duo naa kaayai mpaka Hague. Kake katejo meipung' Samburi te Laikipia. Oyiara opejo otiu aja lasima peeku ore Laikipia naa nkulipo ang'.
Juhudi zetu za kuzungumza na mbunge huyo zimegonga mwamba, kwani amekuwa akiahidi kuwa atapatikana kwa mahojiano, lakini hajafanya hivyo hadi sasa tunapokwenda hewani. Siasa za uchaguzi mkuu pia zimechangia pakubwa mzozo kati ya wafugaji na wamiliki wa mashamba makubwa makubwa ambao muda wa kukodesha ardhi hizo umekamilika na wafugaji wanatumiwa na wanasiasa kuwatatiza wamiliki hao.
It's our birthright. Nimikirinyo sedi. Amu meetae abaki ilkeek oitini. Kaji dei kipuo? Amaa dei kimputa Samburu, kaji kipuo? Lakini ore ake oltung'ani oota nkejek are mera Nkai. Meitemen yiok nkulipo Laikipia. Metaa kaomon ntae ajo mayieu nejing ntae nkare nkoshoke amu metii olayioni lemurkel nkare nkoshoke. Kang'or nkishu nang'or kuna kulipo. Nkoriong' apeny enchook.
Huku polisi wanapoendelea kumchunguza mbunge wa Laikipia Kaskazini kuhusiana na tuhuma za uchochezi zinazomkabili Stephen Lumero, Amelemezwa na kundi la wafugaji ambalo lilivamia shamba lake.
Sasa vile tumetoka lunch tukakuja kwa shamba tukakuta ng'ombe imeingizwa. Mimi nikaenda kupiga itoke. Vile tu nimepiga itoke kwa shamba, nikarudi kupenduka hivi ndio hiyo kumbe wanaingiza ng'ombe alafu wanakaa kungoja mtu akuje atoe ng'ombe kwa shamba. Sasa akanipiga risasi kwa mguu.
Amewachwa katika hali hii baada ya kupigwa risasi na kupoteza mguu wake mmoja.
Lakini sasa mahali huku pahali risasi ilipiga juu si ndio panapona kwa sasa. Haijatibiwa sababu pesa ilikosa. Sijaenda hospitali tangu madaktari waligoma, sasa sijawahi rudi huku tena.
So unasikia uchungu sana?
Nasikia uchungu na amani sana. Mimi ningependa tu serikali ijue vile watanisaidia kwa sababu mateso ile nimepitia kwa kinga. Mbele nilikuwa na familia yangu inanitegemea, nafanya kazi. Saa hii hakuna kazi naweza fanya. Ni uchungu tu ndio nasumbuka nayo.
Lumero anapoendelea kujiuliza maswali kuhusu usalama wake, asasi zinazohusika hazijasema chochote.
Hakuna kitu serikali inaniambia hata kidogo. Hata usaidizi hakuna, mahali ninakaa mimi ni taabu tu.
Uvamizi wa mara kwa mara wa wavamizi hao umesababisha hasara kubwa, na hatua ya hivi majuzi ya wavamizi kuteketeza mali katika ardhi moja kubwa huko Laikipia umeibua msururu wa maswali. Je, kuna siri iliyojificha katika vitendo hivi? Wafugaji hao wameichukua sheria mikononi mwao na wanawalisha mifugo wao popote wanapotaka bila wasiwasi wala soni. Badala ya kuwa wachungaji tu, wamekuwa wavamizi hatari wenye silaha. Si hayo tu, wafugaji hao wameanza pia kuwaua wanyama wa porini ambao wanapatikana katika hifadhi mbalimbali hapa Laikipia. Awali walitumia bunduki kuwaua wanyama hao ambao walikuwa wakifanya sehemu hii kuwa kivutio kikubwa cha watalii katika siku za nyuma. Lakini siku hizi wanatumia mishale ya sumu kukwepa vyombo vya usalama kwa sababu mlio wa risasi inaweza kufanya watambulike waliko. Mizoga ambayo imetapakaa hapa ni dhihirisho kuwa wanyama wa porini wamekuwa wakipitia hatima sawa na binadamu ambao wamekuwa wakishambuliwa na wavamizi hao. Hii ni maiti ya mwanandovu aliyepigwa risasi wiki 2 zilizopita. Pande hiyo kubwa ya ardhi ilikuwa na kituo maalum cha watalii, ila sasa mazingira ni tofauti na watalii wenyewe wameanza kuadimika. Solomon Epukor amekuwa hapa tangu uvamizi wa kwanza ufanywe katika shamba hili kubwa, lakini anasema mauaji ya wanyamapori yamezidi.
Kwa rekodi yangu ile nyati mimi mwenyewe nimeona kwa ground ni nyati 13. Nyati 13 imekufa, ndovu 10 zimekufa so far ile nimeona. Alafu zebra ni wengi sana, lakini ile idadi so far tume approach ile tumepata na bado zinaongezeka ni kama na 8 to 10 ndio ile tumepata carcass. Alafu twiga nao bado ni wengi, twiga ni wengi sana wale wamekufa. Alafu pundamilia, alafu hii tunaita suruai pia bado wamekufa kwa wingi sana.
Kutokana na visa hivyo, idadi ya watalii wanaozuru maeneo hayo imepungua kwa kiasi kikubwa na kusababisha hasara kubwa kwenye uchumi.
Tumefunga camp mpaka hata imebidi some of the staffs wetu wameenda manyumbani kwa sababu hakuna kazi. Tumekuwa na bookings for the last 2 months ambayo imepita, na hata hii mwezi tulikuwa na booking full camps, na kwa saa hizi walicancel wote. So kwa saa hizi hakuna kazi mpaka imebidi watu wengine waende nyumbani.
Joseph alitueleza kuwa idadi ya wanyamapori imepungua kwa kiasi kikubwa na hali imekuwa mbaya sana kutokana na ukame unaoendelea.
Na mpaka saa hizi ni simba moja huwa tunapata ambaye ni collared na iko na watoto wawili out of the pride ya 30 ambayo inakuanga hapa hivi. Hatujui wako wapi, sijui kama wamewawa, sijui kama wako, we have never seen them tangu.
Hoteli hii ina waajiriwa 19 lakini sasa wamepunguzwa kutokana na hasara anayoipata mmiliki wa biashara.
Ikiendelea hivi mambo inazidi kuwa mbaya, itakuwa mbaya zaidi, mbaya zaidi mpaka inaona kama tutapoteza kazi. Sisi wengine tutapoteza kazi, Na wanyama watatoroka, na sijui situation itakuwa namna gani. Itakuwa kwa sababu inakuwa worse, ndio inakuwa worse.
Hata hivyo, kuna baadhi ya watu wanaohusisha uvamizi huo wa wafugaji na ukame uliokumba kaunti ya Samburu. Mojawapo ya sababu kuu ambazo zimekuwa zikiwachochea wavamizi hao kuingia katika mashamba ya watu ni kuwa sehemu kubwa za ardhi hazitumiwi. Hivyo basi jamii za wafugaji kutoka maeneo Samburu, Turkana, Pokot hufika hapa kutafutia mifugo yao lishe.
Watu wengi hapa ni squatters ambao wanaishi hapa, wengi hawana mashamba, kwa sababu hata ukiangalia mashamba ya hii sehemu ambayo inaitwa Karuao ni vile tu kuna mission hapa ya Catholic iliongea na watu wa hapa watafute pesa kidogo, naye mission ikaongeza wakapatiwa eka moja moja katika sehemu hii. Laikipia kuna squatters wengi sana ambao wanaishi hapa, na pia kuna mashamba mengi ambayo imekuwa ya shirika kama Gema, na wenyewe wako upande wa Central lakini hawaishi hapa. Ina create hiyo nafasi ya kwamba hata watu kutoka Samburu County, kutoka Isiolo County wakiona ardhi ambayo ni idle, lazima walete mifugo zao pale. Kwa hivyo pia inaleta mambo ya conflict katika sehemu hii.
Ndani ya shamba hili la Mugwe ambalo limevamiwa mara nyingi na wafugaji waliojihami kwa silaha, tunakutana na mwana huyu Leyenku Lekempe akiwa na babake, huku akisema amekuwa akitafuta nyasi na maji kwa zaidi ya mwezi mmoja.
Ya, sisi hatuna bunduki na hatuna hata nini mkuki. Kuna kitu sisi tuko nayo, tumerudisha vitu zote.
Kwa nyinyi hamjaua wanyama?
Hatujaua kitu chochote, hatujagusa chochote.
Na mahali mmetoka huko watu wanaishi aje? Ukame ni mbaya sana.
Ukame ni mbaya, imezidi kabisa. Hata mbuzi sasa zimeisha, zimekufa zote.
Wafugaji wamekuwa wakiwalisha mifugo wao katika maeneo kama haya, lakini hapajakuwa na mzozo wa wanyama pori.
Sababu tumekuwa border na Pokot pande hii ingine, Samburu pande hii ingine, Waturkana kwa pande hizo zingine. So ile kitu imetusaidia zaidi ni dialogue, ile tunajaribu kuongea na wao, na pia tuko na watu ambao community ambao wameajiriwa kazi hapa. So ile kitu wanafanya ni kwenda pale kuongea na hii watu, wacheni madhara mnafanya, kama ni nyasi, nyasi ndio kuleni nyasi, watu waache kuharibu vitu za kampuni na watu waache kuua wanyama pori.
Mazungumzo yanaonekana kuzaa matunda, lakini ni vyema kutambua mizoga ya ndovu, pundamilia na wanyama wengine inayozidi kuoza kutokana na mzozo huo, na inaleta hatari kubwa kwa ufanisi wa utalii nchini.
I would say that the situation is under control. We are able to penetrate on areas which were a problem before. Our officers are on the ground very alert, and on daily basis we are doing patrols to make sure that these animals which have been flushed out of the farms do not come back again.
Wataalamu wanasema kuwa huenda msako wa maji na nyasi kwa mifugo ukazidi Kenya inapojiandaa kufanya uchaguzi mkuu. Kwa sasa wanasiasa wanakabiliana kwa njia zozote zile kwa minajili ya kupata umaarufu kabla wakati huo kufika.
Tunaona serikali ni kana kwamba ikifika mwaka wa siasa inaregeza kamba yake kuona kwamba wananchi wamekosa kupewa nafasi ya security yao. Hata juzi tu hapa hivi OCPD anapigwa risasi na ni mfanyikazi wa serikali, amekuja hapa kwa sababu tu ya kulinda amani ya watu. Na ikiwa serikali yenyewe OCPD anapigwa risasi na raia wa kawaida atatolewa security yake wapi?
Mzozo unaozingira kaunti ya Laikipia umewaathiri wengi ambao pengine hawajajieleza kwa umma. Wanaojulikana kama Steven Lumero ana machungu zaidi kwa sasa kwa sababu hana mguu mmoja. Lumero anasema maisha yake yamebadilika tangu ashambuliwe. Vivyo hivyo, familia nyingi kwa sasa zina makazi, ikiwemo ya Nancy Nakali ambaye sasa anaishi kwa taabu baada ya kupoteza mumewe mikononi mwa wavamizi.
I wanted to dispute the impression that there is insecurity in Laikipia.
Licha ya hakikisho kutoka kwa serikali kuu, kuna ming'ong'ono kuwa huenda mzozo huo ukawa mkubwa sana kwa misingi kuwa uchaguzi mkuu unakaribia. Kwa sasa mzozo kati ya wafugaji na wenye mashamba unazidi kuwa mkubwa, na huenda uvamizi huu ukaashiria namna mambo yatakavyokuwa katika siku zijazo endapo serikali haitachukua hatua za dharura. Dennis Onsarigo, KTN Leo.